Ubunifu wa nyumba za watumishi wa umma katika eneo la Nzuguni umezingatia mambo kadhaa. Mojawapo ilikuwa ni mahitaji ya mshitiri ambaye kwetu sisi ni mkurugenzi wa huduma za miliki ambaye ana jukumu la uendelezaji wa miliki yote ya serikali. Kwa hiyo baada ya kupata yale mahitaji sisi tulifanyia ubunifu, lakini uzingatifu wa pili pia ni sheria za mipango miji katika eneo husika, kwa sababu kuna maeneo tofauti tofauti, kuna viwanja vidogo, viwanja vikubwa na viwanja vya ukubwa ujazo wa chini. Kuna high density, kuna low density na medium density. Sasa zimezingatia zile plot coverage, yule ujazo kwenye kiwanja. Tatu, tumeangalia pia hali ya hewa ya Dodoma. Hali ya hewa ya Dodoma tunataka kama climatic conditions, kuweka madirisha makubwa ili pate cross ventilation, ili upepo uweze kupita kwa madirisha na kupunguza matumizi ya nishati mbadala zaidi. Nne, ilikuwa ni mandhari ya nje. Utazingatia kwamba Dodoma zana yao kuu sasa hivi ni kuifanya Dodoma ya kijani. Kwa hiyo katika ubunifu wa mandhari ya nje asilimia kubwa imekuwa ni ya kijani, ambayo tutapanda miti, tutapanda majani na maua. Na pia ubunifu mwingine tutavuna maji ya mvua. Tukizingatia kama Dodoma ni sehemu ya jangwa ambayo inatakiwa iwe na maji ya kutosha. Kwa hiyo kuungana na nyumba ambazo ziko hapa 150 za kwanza sasa hivi ambapo tena mpaka 3500 tutakuwa na uwezo mapaa yake kuweza kuvuna maji kwa kiasi kikubwa sana, ili kwa ajili ya matumizi ya kawaida na pia katika kufanya ili eneo kuendelea kuwa la kijani, kufanya umwagiliaji wa kawaida. Pili, pia tumeangalia katika uvunaji wa maji taka. Tunafika sehemu tuna recycle ili kuweza kupata maji mengine na kurudi kwenye yatumika katika irrigation, umwagiliaji wa haya mandhari ya nje. Hayo yote ni kuhakikisha kwamba sehemu ya Nzuguni hususan katika eneo hili ekari 630 muda wote wa mwaka mzima inakuwa ni ya kijani.